Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nataka tukafahamu wanyama 10 wenye uwezo mkubwa zaidi wa kung'ata, kitu kinachoitwa bite force, kinachopimwa kwa kipimo kinachoitwa PSI, pound force per square inch. Sasa tunaenda kuona top 10 wanyama wenye powerful bite force, na namba 10 inashikwa na mnyama simba, lion. Ana 650 PSI, pound force per square inch. Uwezo wake wa kubaiti wa simba ni mkubwa kulingana na vitu ambavyo anaweza kuving'ata mnyama huyo. Simba big cat huweza kung'ata wanyama kama nyati, lakini pia huweza kuvamia wanyama kama tembo wadogo. Ikumbukwe anakutana na nyati aliyeishi miaka zaidi ya 30 au 20 na kitu, mwenye ngozi imara, lakini anatakiwa mbite na kumuumiza. Namba 9 ni tiger. Tiger ana PSI 1050. Tiger ambao huwa wana uzito wa mpaka kilo 250. Ana uimara au ana bite force kubwa karibia mara mbili ya ile ya simba. Tofauti na simba, tiger, chui milia, huishi kwenye mapori na huwinda peke yake, wakati simba huishi kwenye mapori na kuwinda kwa pamoja, kitu kinachoitwa pride. Lakini tiger wao huwa peke yake na yeye hana mnyama anayemwinda. Namba 8, spotted hyena au fisi mwenye madoa. Wanapatikana sana Afrika. Unaweza kumchukulia simple, lakini fisi ndio wanyama ambao baada ya simba na viumbe wengine au big cats kula wanyama, yeye anakuja na bite force ya PSI 1100 kumalizia mifupa iliyoachwa na wanyama hao. Alipewa nguvu hiyo ili kuweza kumalizia mifupa ya aina yoyote ambayo imeachwa na wanyama wengine wala nyama kama simba na chui. Yeye akifika ni kusafisha pori, na wataalamu huwa wanamuita bwana afya wa porini kwa sababu hiyo. Mbili, bear, mnyama mtata sana huyu. Ni mnyama mwenye makucha marefu na meno makali sana. Unaambiwa ana futi 7 akisimama. Sio tu kwa sababu ni mkubwa, lakini ana uwezo mkubwa wa kusensi kwa pua yake. Akiwa na bite force 1200 ana uwezo mdogo sana wa kukimbia, kitu kinachomfanya awe mviziaji na zaidi ategemee mabaki ya wanyama wengine wakubwa kama specifically tiger na snow leopards. Anakopatikana bear wanapatikana tiger na snow leopard pekee, hapatikani huku kwetu Afrika, zaidi ni Europe na Asia. Namba 6 ni gorilla, akiwa na PSI 1300. Ana urefu akisimama wa mita 1.73. Gorilla wanapatikana zaidi Afrika. Licha ya kwamba wana size kubwa, gorilla wana taya kubwa sana na kisha wana meno yaliyochongoka makubwa yenye uwezo wa kubaiti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini wana meno makubwa kiasi hiyo? Wao wanakula mimea. Gorilla wanahitaji kula mimea migumu na mizizi migumu, tofauti na binadamu tunaokula viazi. Wao wanaenda kula mimea ya porini migumu, wanachimba. Namba 5, jaguar. Huyu ana bite force ya PSI 2000. Jaguar au chui madoa wa Amerika. Jaguar wanaishi katika misitu minene ya Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini. Jaguar kama ilivyo tiger, wao pia huishi peke yake na kuwinda peke yake, tofauti na walivyo wanyama kama simba wanaoishi kwa kundi inayoitwa pride. Jaguar peke yake anaweza kumuwinda Mnyama jamii ya mamba kama caiman na alligator crocodiles. Anawinda mpaka kobe na kuwapasua kwa meno yake. Namba 4 ni kiboko, hippos, wakiwa na uwezo wa kubaiti wa PSI 1850. Hippo akibaiti mara moja ni vipande vipande unakatika. Ana meno yenye kupimu yenye inchi 1.4 mpaka inchi 5.8. Meno yake makubwa ya mbele huyatumia kubite tu, lakini meno madogo ya ndani ndiyo anayotumia kula nyasi. Ana uwezo wa kukimbia mita 38, kumradhi, kilomita 38 kwa saa. Kiboko ni wapole lakini hawatabiliki, wanaweza kukuvamia hata bila kuwachokoza, na ndio maana wanasemekana ni most dangerous kwa Afrika, ndio viumbe hatari zaidi na wanaongoza kukuua. Namba 3, American alligators. Huyu mtata na mtabe alligator. Alligator ni warefu ambao wanaenda mpaka mita 11.7 wakiwa na bite force ya paundi 2125. Wana meno makali sana. Ukumbuke hawa ni jamii ya mamba, wanaingia kwenye family inaitwa crocodile. American alligator wana meno makali ambayo kila yanapoharibika yanabadilika na yanawekwa mengine. Katika maisha yake anaweza kupata meno kati ya 2000 mpaka 3000. Jino likitoka anaota jingine hata uzeeni. Hiyo inamfanya awe na kujiamini kubite chochote. Namba 2, salt water crocodiles. Salt water crocodiles ni mamba wanaoishi katika maji chumvi na sehemu za baharini, lakini wanaishi katika bahari katika sehemu za zinazoitwa offshore, yani sio kwenye kina kirefu baharini, anaishi offshore, yani pwani. Hawa jamaa wana meno makali na taya zao ni kali sana. Kama ujuavyo, mamba wana uwezo mkubwa wa kung'ata na kutafuna chochote. Alipokutanishwa na papa, papa alitafunwa ndani ya dakika 0. Wana paundi 2200 PSI za kubite, yani bite force. Wana urefu mpaka futi 20. Wanakula kaa, wanakula kobe, wanakula nyani na viumbe wengine wote. Wanaweza kuwala mpaka papa. Na namba 1 ni Nile crocodile. Hawa sasa, Nile crocodile inamaanisha mamba wanaoishi katika mito. Sasa hawa ndio wale ambao wanapatikana mpaka kwenye mito yote ya nchi zote za dunia. Nile crocodile wanapatikana mpaka Ruaha River, Rufiji River, lakini pia na katika mito mingine yote duniani. Mamba ndio kiumbe mwenye powerful bite force. Hawa jamaa ni exceptional. Ni katika reptile ni wa pili kwa ukubwa, lakini wanapatikana katika swampy au rivers za Afrika. Wana urefu wa mpaka futi 20. Achana nayo. Kiufupi, hawa jamaa hawana predator yoyote, kwa sababu hata yule jagwa anayevamia na tiger wanaovamia viumbe kwenye maji hawamgusi mamba, wanaishia kuwala alligator, jamii ya mamba. Lakini hawa jamaa ni watabe kuliko kawaida. Hawa ndio mamba. Baada ya kufahamu kuhusu viumbe wenye uwezo mkubwa wa kung'ata, tuambie unasemaje? Kuna mnyama yupi ambaye unaamini wewe kwako ni mtata zaidi au unaamini mtabe? What do you think of this animal? Like and subscribe, then comment below. Karibu pia follow us kupitia www.jenafa.com na Jenafa Media kwenye social medias.